Let us celebrate her. Celebrate her in Jesus' name.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Aha, so beautiful. I'm seeing very beautiful ladies. Very beautiful ladies.
Naona wadada wanaopendeza.
Amen.
Amen.
Tusalamiane na ile karibu ya mbinguni.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
I am happy today.
So happy in Jesus' name.
In Jesus' name,
I am happy because he has taken away my sins away. I am happy, so happy today.
and the time to be happy,
Is now.
and the place to be happy
Is here.
and the way to be happy is to make someone happy and to have a whole heaven down Hallelujah, the time Tunarudi Sunday school, eh?
Here. Time to be happy is now, and the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to matter here.
And the way to be happy
Is to make someone happy and to love and through heaven down here.
So we are going to say a whole heaven.
Yes.
A whole heaven.
Amen.
Amen?
Amen.
And the way to be happy
Is to make someone happy and to have a whole heaven down here.
Hallelujah.
Amen.
Let's just clap for the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa hiyo ilikuwa ya kunitoa baridi, si ndio? Unajua ukisimama hapa alafu unaangalia chini and then you're seeing all these beautiful ladies,
Wakati unasimama mahali hapa na unaona hawa wadada wote warembo,
you get a little bit intimidated.
unahisi ni kama kidogo unayumba yumba.
So that song was for me.
Huo wimbo ulikuwa wangu.
Amen.
Amen.
Amen. You can have your seats
Mnaweza kachukua viti vyenu katika uwepo wa Mungu wetu.
in the presence of the Lord. Amen.
Amen.
So I better communicate in English.
Afadhali nikaweza kuwasiliana nanyi kwa lugha ya Kiingereza,
And this beautiful lady is going to help me.
nami nitamsaidia.
Si ndio?
Yes.
Tutapelekana.
Yes.
Ndio tulete the word of the Lord.
Amen.
And I want to assure you that I have the word of the Lord for you today.
Na ninataka kuwajulisha ya kuwa nina neno lake Mungu siku ya leo.
And I want to tell you by force, by fire, you will arise.
Na ninataka kuwaambia kwa hakika mtainuka.
Amen.
Amen.
Each one of you will arise.
Kila mmoja wetu atainuka.
I know you have already arisen.
Najua ya kuwa already umeshainuka.
Sasa tunaenda the next level.
Sasa tunaingia hiyo level ambayo ni nyingine.
So turn to your neighbor and tell them you're going to arise.
Guza jirani yako ukamwambia tunaenda kuinuka.
You have to arise.
Mweleze lazima ainuke.
You have to arise.
Mweleze lazima ainuke.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen and amen.
Amen.
I want to thank the Lord for this opportunity
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
because the Lord is faithful. Our God is dependable.
Mungu wetu ni wa kutumainia,
Our God will never fail you.
na yeye hawezi tuangusha.
He will never forsake you.
Yeye hawezi tuacha.
He is always with you.
Kila wakati yako nasi.
And I thank the Holy Spirit
Na nashukuru Roho Mtakatifu
for making sure that I have a word for you.
kwa sababu amehakikisha ninalo neno la siku ya leo.
Because when you pray and the Lord hears your prayer,
Kwa sababu wakati unaomba na Mungu anajibu maombi yako,
He will send this beautiful woman from Nairobi
atatuma huyu mdada mrembo kutoka Nairobi ili akaweza kuwaletea kitu
to give you something so that it can push you to the next level.
ili kikaweza kuwasukuma hiyo hali, hiyo level ingine katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. I want to thank the woman of God,
Nataka kumshukuru mtumishi wa Mungu
Reverend Monica Kariuki,
Kasisi Mary Kariuki,
and I want to honor you
na ninakuheshimu sana kwa sababu ya kuongoza wadada hawa.
for leading these ladies. I know it is not easy.
Najua ya kuwa sio rahisi.
Kupanga wamama sio rahisi.
Amen.
Si mnajielewa? Si mnajua?
Aha.
Si kuna wale wenye wanasema, mimi hata mimi niĩ ndibangagwo.
Aha.
Eh? Lakini this lady has rose up.
Lakini dada huyu ameinuka.
Ame-arise.
Ameinuka.
And she has taken the opportunity and what God has placed in her hands.
Na amechukua nafasi na kile ambacho Mungu ametia ndani yake.
And she has planned you.
Na amewapanga pia nyinyi.
And that is why we are here.
Na ndiposa tuko mahali hapa siku ya leo.
Can we just appreciate her with her hand clap?
Tukaweza kumpigia makofi.
Amen.
Amen.
We honor the anointing of God in your life.
Tunaheshimu uwepo wa Mungu juu yako na tunasema ni asanti.
And we want to say thank you. I also want to thank Reverend Mary
Nataka pia kumshukuru Kasisi Mary na Kasisi Joe, marafiki wetu wazuri, kwa sababu ya kunialika.
and Reverend Joe, our very good friends, for inviting me. Na asante kwa kuniharakisha.
Aha.
Ameshinda akinitumia message, uko wapi?
Aha.
Umefika wapi?
Aha.
Thank you so much.
Asanti sana.
Thank you for the opportunity also.
Asanti kwa nafasi hii.
I do not take it for granted.
Sichukulii likiwa jambo la kudunisha.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Can we just appreciate her with a hand clap?
Tukaweza kumpigia makofi mazuri.
Amen and amen.
Amen.
I want to honor my father,
Ninataka kumheshimu baba yangu
Bishop Mark Kariuki,
Askofu Mark Kariuki, hata kama hayuko mahali hapa,
in absentia. And he told me to give you his greetings.
na alinituma salamu nikaweza kuwapa, na mzipokee.
And do you receive them? Do you receive the Father's greetings? Can you just clap for him where he is atusikie?
Mumepokea, mpigieni makofi hata mahali alipo.
Amen and amen.
Amen.
He has raised me, and I thank God for him.
Amenilea na ninashukuru Mungu kwa sababu yake.
And through his loins
Na kupitia nguvu hizo zake
came my husband.
akaja mume wangu.
I thank the Lord for my husband.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mume wangu.
His name is Reverend Dan Kariuki,
Majina yake ni Kasisi Dan Kariuki,
and he's the resident pastor at Majestic City Church.
na yeye ndiye anayesimamia kanisa la Majestic City,
And I am his wife for the past 22 years.
na mimi ni mke wake kwa miaka ambayo imepita 22.
Amen.
Amen.
I am a mother to two Gen Zs
Mimi ni mama wa watoto wawili ambao ni Gen Z
and one Gen Alpha.
na mmoja ambaye ni Gen Alpha.
So where you are, I'm also there.
Pahali ambapo uko pia yeye ako.
Amen.
Amen.
Wangekuwa hapa, si mnajua wangeingia hapa na macrocs.
Amen.
Eh? Kama wameshuka nywele, wametoboa masikio. Na masikio ni zao, wewe unasikia aibu ya nini? Eh? Si umededicate mtoto wako? Na ukishamdedicate unampatiana kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yes.
Na akifunzwa neno, hata akijaribu kuhepa aje, hiyo neno ndio itamvuta.
Aha. Amen.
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 So I want to introduce myself.
Nataka nikaweza kujitambulisha.
My name is Eva Kariuki,
Majina yangu ni Eva Kariuki na ninampenda Mungu sana tena sana.
and I love the Lord so, so much. I have an intimate relationship with the Lord.
Ninao uhusiano mwema na Mungu.
He has been a close friend to me.
Amekuwa rafiki wangu wa karibu.
He has walked with me where nobody else could walk with me.
Ametembea na mimi hata mahali ambapo hakuna binadamu angeweza.
And he has been a good friend.
Na amekuwa rafiki yangu.
I pray that through what I'm going to minister today,
Ninaomba ya kuwa kile ambacho nitaenda kuhudumu siku ya leo, kila mmoja wetu atainuka
that each one of us will arise and have intimacy with the Lord
na akaweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na kutembea na yeye.
and to walk with him. Because being a woman is not easy.
Kwa sababu kuwa mama sio rahisi.
You know that.
Unaelewa hilo?
It is not easy.
Sio rahisi.
It takes the grace of God.
Inachukua neema ya Mungu.
The Lord has graced me, and I thank him.
Mungu ameniweka neema na ninamshukuru.
I am a counselor.
Mimi pia ni counselor.
I am a psychologist.
Huwa nafanya counseling
And that is the work that I do,
na hiyo ndiyo kazi ninayofanya,
as much as I am a pastor's wife.
hata ikiwa mimi bado ni mke wa mchungaji.
I have been practicing for the last 15 years.
Nimekuwa nikifanya haya kwa miaka 15 ambayo imepita,
And right now I'm in the process of becoming a clinical psychologist.
na hata wakati huu nataka kuwa clinical psychology.
Amen.
Amen.
And I thank the Lord for that.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hilo, kwa sababu yeye anatuelekeza
Because he endows us And we bring that into the body of Christ.
Na hilo tunalileta katika wema wake.
And so freely I have received,
Na hivyo basi mimi nimepokea,
and freely I will give.
na hivyo basi mimi pia nitapeana.
Hallelujah.
Haleluya.
I did not come alone.
Sikuja peke yangu.
I want my friend to stand up.
Nataka rafiki yangu akaweza kusimama.
And I want her to just wave. This.
Amen.
Can you appreciate my friend?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is my friend of 27 years.
Huyu ni rafiki yangu kwa miaka 27.
We went to Menengai High School together.
Tulienenda naye kule Menengai shule pamoja.
Mimi nilizaliwa hapa Bondeni.
Aha. Wow.
Si ndio? Wenye walikuwa nafikiri nilitoka majuu, si kutoka majuu. Mimi ni msichana wa Nakuru.
Mhm.
Nilizaliwa Bondeni, nikaenda Kreta Primary, nikatoka hapo nikaenda Menengai Primary, nikatoka hapo nikaenda Menengai High School.
Aha. Aha.
Hapo ndio nilikutana na huyu rafiki yangu.
Aha.
Tulikuwa classmates.
Aha.
And through her, I met my husband.
Na kupitia yeye nikakutana na mume wangu.
So kama singemjua, singekuwa najuana na bwana yangu.
Aha. Mhm.
So hebu mumchotee clap.
Aha.
Amen.
Amen.
It is good to have a friend.
Ni vizuri kuwa na rafiki.
As a woman, it is good to have a confidant.
Kama dada ni vizuri kuwa na rafiki wa karibu.
Somebody you know you can share with.
Yule ambaye unajua ya kuwa unaweza shiriki naye hata
And you know your stories will not be found in the streets of Nakuru.
na unajua ya kuwa yale umeshare na yeye hataeleza.
Hallelujah.
Amen.
I also thank the Lord for my two good friends.
Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya rafiki wangu wawili.
Pastor Kate is a very good friend of mine.
Amen.
These are my girlfriends.
Hawa ni marafiki zangu
And also Pastor Mary.
na pia Pastor Mary.
Who are your friends?
Rafiki yako ni nani?
Eh? Ama wewe unasema, me I don't. Mi sipendi wa mama. Na wewe ni mama. Wewe ni mama. Women understand each other better.
Aha.
Hallelujah.
Wadada wanaelewana vyema.
Amen. May God give you good friends.
Amen. Mungu akaweza kukupa rafiki wema.
It is a prayer issue.
Hilo liwe jambo la kuombea.
You have to take it before the Lord and say, God, give me good friends.
Na ukaweza kulipeleka kwa Mungu ukaombea marafiki wazuri.
And I thank the Lord.
Na nashukuru Mungu.
I want to honor all the ladies
Nataka nikaweza kuheshimu dada wote
who are she pastors
ambao ni wachungaji wa kike
and pastors' wives.
na pia wake wa wachungaji.
And I honor you because I know what you go through.
Ninawaheshimu sana kwa sababu ninajua mnayoyapitia.
I am a pastor's wife, so I totally understand.
Mimi ni mke wa mchungaji, kwa hivyo basi naelewa.
I salute you. May we have a conference, we go to Mombasa and laugh together.
Ninawaheshimu sana. Tukaweza pata mkutano tuenende kule Coast tufurahi pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Kama tumevaa swimming costume, tucheke, tucheke, tulie, tuinue jina la Yesu.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Amen.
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 So I want us to get straight into the word.
Nataka tukaingia kwa neno
And I want you to pray for yourself.
na ninataka ukaweza kujiombea.
I know that Reverend Monica has done a good job
Najua ya kuwa Kasisi Monica amefanya jambo njema
in waking you up.
ili kwa sababu aliweza kutuamsha,
And I know my work will be so easy
na najua ya kuwa kazi yangu itawa rahisi
because the atmosphere is ripe.
kwa sababu mahali hapa ni pazuri.
If I have not honored anybody, feel honored.
Kama si kuheshimu yeyote, ahisi ya kuwa umeheshimika.
Wewe ni wa maana sana.
Amen.
And you look so beautiful from here.
Na mnapendeza sana tunapoangalia.
Ninawaona na hizo fascinator, na hizo vitambaa, na hizo nywele, na hizo nguo.
Naona hizo. Aha. Aha.
Thank you for making the effort to be smart.
Asanti sana kwa kuchukua hilo jukumu la kuwa mrembo.
You are beautiful women.
Mnapendeza.
And I'm so grateful for the opportunity to stand before you.
Na ninafurahia sana ya kuwa nimesimama mbele yenu.
I want to get straight into the Word of God, because the Word of God is what will change your life,
Nataka kuingia katika neno kwa sababu neno la Mungu ndilo litakalo kubadili wewe, sio hadithi zangu.
not my stories. I have tried to bring myself closer to you
Nimejaribu kujileta karibu nanyi
so that you can know I'm from Nakuru,
ili mkaweza kufahamu mimi ni wa kutoka Nakuru, ya kuwa nilizaliwa Bondeni
that I was born in Bondeni, and that I have walked in the streets of Nakuru,
na ya kuwa nimetembea katika mtaa wa Nakuru,
that my father was a teacher at Nakuru High School,
ya kuwa baba yangu alikuwa mwalimu kule Nakuru High School
and my mother was a nurse, a matron at PGH Hospital.
na mama yangu alikuwa nurse kule PGH hospitali.
So I am one of you,
Kwa hivyo mimi basi ni mmoja wenyu, na bado mimi ni dada
and I'm also a woman, and I understand what you go through.
na ninaelewa mnayoyapitia.
And so the Lord has put a word in my spirit,
Hivyo basi Mungu ameweka neno lake ndani yangu,
a word that is going to lift you up, a word that is going to change your life, a word that you will always remember
neno litakalo kuinua wewe, neno litakalo badili maisha yako, neno litakaloishi kukumbuka katika jina la Yesu.
in Jesus' mighty name. And I want you to just pray for yourself.
Nataka ukaweza kujiombea wewe binafsi.
I don't want you to think about Wamboi who did not come.
Sitaki ukaweza kufikiri kuhusu Wamboi ambaye hayuko,
Or Atieno, I wish you had come and hear this word.
ama Atieno ambaye hakuweza kufika kusikia neno hili.
This word is for you.
Hili neno ni lako.
Say, this word is for me.
Sema hili neno ni langu.
I want you to say your name. This word is for me. That is how babies react, by the way.
Amen.
Sindio?
Hivyo ndivyo watoto wanavyo behave.
So let the mother take care of the baby. When the baby gets hungry, she takes care of the baby. Now usisikie aibu. That is how babies are.
Amen. Wacha mama akashughulikia mtoto, ni kawaida tu.
They cry when they are not feeling good. Si hata wewe umepitia hapo. Hata mimi nilikuwa nakaanga na wangu hapa mbele analia.
Aha.
Garuta ronyodo gamuhe.
Natoa titi na ninampa.
Amen.
Amen.
So can we for a minute just pray for ourselves?
Kwa dakika moja wacha tukaweza kujiombea.
I want you to forget what is happening in the house.
Sahau yale yanayotendeka kule nyumbani.
I don't know if you were given permission to be here or not.
Sijui kama ulipewa ruhusa ya kuwa hapa ama
Wewe sema kesi baadaye.
Aha.
Mimi niko hapa kusikiza neno na kujengeka.
Yes. Yes.
Wale wenye wako kwa nyumba wakule lunch ama wakose.
Aha.
So I don't want you to look at me. I just want you for a minute just to pray for yourself.
Sitaki ukaniangalia, nataka tu ukaweza kujiombea.
I want you to say, Lord, I am ready to hear your word.
Nataka ukasema, Mungu, niko tayari kusikia neno lako, na neno lako likaweza kunibadili.
And your word to change my situation. Father, in the mighty name of Jesus, we submit to your power.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajileta kwako Mfalme kwa nguvu zako.
We know that you're already in this place
Tunajua ya kuwa uwepo wako uko mahali hapa kuleta mabadiliko maishani mwetu
to bring a change in our lives and to help us to arise and to shine,
na kutusaidia tukaweza kuinuka na kuangaza, kwa sababu nuru yetu imeshuka
for our light has come and the glory of the Lord is already here.
na utukufu wa Mungu uko mahali hapa.
I want to pray for any woman who is going through a hard time,
Nataka kuombea dada ambaye anapitia hali ngumu,
that Jehovah Father, you arise them from their situations.
ya kuwa Mungu wetu ukaweza kuinuka katika shughuli zao.
And right now I take charge of every evil spirit
Na hivyo basi ninasimama kinyume na nguvu zote za shetani ambazo zaweza kuwa mahali hapa.
that may be in operation. We decree and declare it is null and void.
Tunatangaza ya kuwa hazina nguvu,
That the word of the Lord shall come simply
ya kuwa neno lako litakuja kwa urahisi,
for each one of us to live with their portion.
ili sisi wote tukaweza kuishi kwalo.
We thank you and we glorify your name
Tunakushukuru na tunakutukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Can we just thank the Lord with a hand clap?
Wacha tukaweza kumpigia Mungu wetu makofi mazuri.
Amen. You can do better than that.
Unaweza fanya vyema kuliko hivyo.
Amen.
Amen.
Amen. So this is the Arise Woman Conference.
Hii ni conference ya kuinuka kwetu wadada,
And it is a conference for women.
na ni conference ya wadada.
Apart from the few gentlemen who are doing the work that they are supposed to be doing.
Hata kama kuna waume ambao wako ndani ya nyumba wakishughulika,
And the theme is found in Isaiah 60,
na dhimu yetu itatoka katika kitabu cha Isaia 60 na sana sana kuanzia 1, na linasema hivi: inuka uangaze,
and specifically 1, and it says this: Arise, shine, for your light has come.
kwa kuwa nuru yako imekuja.
Not that your light will come.
Sio ya kuwa nuru yako itakuja,
Your light has already come.
nuru yako tayari imefika.
And so that means that every darkness
Hivyo basi inamaanisha ya kuwa giza lolote limeondoka,
has already left. Because when you switch on the light,
kwa sababu unapoweka nuru, wa giza linatoweka,
darkness leaves. And the glory of the Lord rises Upon you.
Na utukufu wa Mungu unazuka kwako.
And so the glory of the Lord is here with us.
Hivyo basi utukufu wa Mungu uko mahali hapa nasi.
It is already upon us.
Iko mahali hapa nasi.
And it is for us to now arise
Hivyo basi ni kwetu sisi tukaweza kuinuka
and take our positions as women.
na tuchukue nafasi zetu kama wadada.
And so I was asking myself, what does it mean to arise?
Hivyo nilikuwa nauliza, inamaanisha nini kuinuka?
And I went to the dictionary.
Na nikaingia katika dictionary
And I found so many definitions of what it means to arise.
na nikaona maelezo mengi kuhusu jina hili,
And the one that I really liked says that to arise,
na lile ambalo nililolipenda inasema ya kuwa kuinuka
it is to stand up, to awaken,
ni kusimama, kuamuka
or begin action.
ama kuanza kutenda jambo,
And it frequently signifies
na inajirudia kwa mara kadhaa
a divine command.
ya kuwa ni ile divine command.
A divine command.
Aha.
So the Lord is telling us today to arise.
Mungu anatueleza siku ya leo tuinuke.
It is not me as Pastor Eva
Sio kwangu mimi kama Pastor Eva nikikueleza ya kuwa uinuke.
telling you to arise, because I don't have any strength of my own to give you.
Mimi sina nguvu zangu zozote za kukupa wewe,
But it is God who is unleashing a command
lakini ni Mungu anayeachilia hii command akitueleza ya kuwa tuinuke na tukaweza kuangaza.
and telling us to arise and to shine. And I asked myself, what does it mean to shine?
Na nikajiuliza, inamaanisha nini kuangaza?
What does it mean to shine?
Kuangaza yamaanisha nini?
And I found that it means so many things.
Inamaanisha mambo mengi sana.
And the definition that I loved,
Na maelezo niliyoyapenda inasema hivi:
it says this: to be extremely good
kuwa zaidi ya kuwa mzuri
at an activity
kwa mambo fulani
or a skill.
ama kwa jambo ambalo ni
A skill. Kama sasa mtu hapa, kuna mtu mwenye anajua sana kushuka nywele.
aha. Aha.
That is a skill.
Aha.
Amen.
Amen.
And I believe that some of us have skills.
Na ninajua ya kuwa wengi wetu labda tunayo yale ambayo tumeweza kushika kwa udhabiti na tuna ndoto,
And we have dreams. And some of those dreams have not been accomplished.
na ndoto hizo bado hazijatimia.
But I want to declare that from those definitions, that every woman who has a dream, who has a God-given skill,
Lakini nataka kutangaza ya kuwa kutoka tangulizi hizo, ya kuwa kila dada ambaye ana ndoto, ambaye amepewa jambo na Mungu la kufanya kutoka kwa conference hii, utaenda kuinuka.
out of this conference, you're going to arise. Amen.
Amen.
Sasa mimi nimezoea kanisa yetu kuna kuwa na maamen.
Amen.
Hata wakati sina point tu wana shout amen.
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 Si ndio?
Amen.
Ndio at least mnisaidie. Unajua kusimama hapa mbele sio rahisi.
Amen.
Wakati wa mama wanakuangalia, Wanakuangalia shindo, kweli leo ungevaa fascinator?
Aha.
Kwa nini umevaa nguo mrefu? Kwa nini umevaa fupi? It is not easy to stand up here.
Sio rahisi kusimama mahali hapa.
So I want you to encourage me with an amen.
Hivyo basi nataka ukanitia nguvu kwa kusema amen.
Tufanye orako. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
So it means that today, a woman is arising.
Inamaanisha ya kuwa leo kuna dada anainuka.
A woman is awakening up.
Kuna dada anayeangaza.
A woman is moving forward.
Kuna dada atakayesonga mbele.
A woman is obeying God's command and is arising and shining in Jesus' mighty name.
Kuna dada atakayetii Mungu na atainuka na angaze katika jina la Yesu Kristo.
And so in Deliverance Church,
Hivyo basi katika kanisa la Ukombozi mwaka huu wa 2026
this year of 2026, we have been told that it is the year of double harvest.
tumeelezwa ya kuwa ni mwaka wa mavuno maradufu,
Can you say double, double? Double, double.
double double, double double.
And our word came and said
Na neno likaja kwetu likasema
from Zechariah 9:12,
kutoka Zekaria 9:12,
return to your stronghold,
mkaweza kurudia ngome zenu, nyinyi wafungwa wa imani.
O prisoners of hope. Even now I announce that I will restore double as much to you.
Hata leo natangaza ya kuwa nitaweza kuwarejeshea maradufu, na kwako ukaweza kuinuka.
And for you to arise, it means that you are going for the double.
Ni kumaanisha ya kuwa unaenda kushika maradufu.
And if you have not yet received your double yet, in this month of May, I want to assure you that out of this conference, you are going to receive your double.
Na kama hujapata maradufu bado kwa huu mwezi wa Mei, nataka kukuambia ya kuwa kutoka kwa kongamano hili utaenda kupokea maradufu.
You are going for triple.
Unaenda kupokea hata zaidi.
You are going for quadruple.
Unaenda kupokea hata mara 4.
You are not going to just have one testimony.
Hutakuwa tu na testimony tu moja.
You are going to have two.
Utakuwa na 2.
You are going to have three.
Utakuwa hata na 3.
And you are going to have even more.
Utakuwa na hata zaidi.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
And so I want to ask you, as a woman, what have you lost?
Nataka nikuulize kama dada, ni nini ambacho umekipoteza?
And what do you need restored double?
Na ni nini hicho unataka ukaweza kurejeshewa maradufu?
Is it your joy?
Je, ni furaha yako?
Is it your peace?
Je, ni amani yako?
Is it your health?
Je, ni afya yako?
Is it your well-being?
Je, ni vile ambavyo unavyohisi?
Because women are prisoners of hope.
Kwa sababu sisi ni wafungwa wa imani.
Women are brave.
Sisi ni wadada ni wa nguvu.
Women are strong.
Sisi tunazo nguvu.
Women are resilient.
Wamama na wadada si wa kushindwa.
We always look for another way.
Huwa tunatafuta jambo lingine kama suluhisho.
If one way does not work,
Kama jambo moja halienendi sawa, tunatafuta lingine.
we look for another one. And amidst our struggles,
Na hata kwa hayo yote ambayo yanatuhangaisha,
that even if we struggle,
hata kama tunapitia mateso,
even if we are going through much in life,
hata kama tunapitia mambo mengi maishani, tunashikilia imani.
we hold on to the faith. We hold on to the faith.
Tunashikilia imani.
We hold on to our community because we are daughters of faith.
Tunashikilia imani. Kwa sababu sisi ni wadada wa imani.
And we stand on the word of God.
Na tunasimama kwa neno lake Mungu.
This word
Hili neno ndilo linalokuletea furaha.
is what brings you joy. Is what brings you peace.
Ndilo linakuletea amani.
It is not the looks.
Sio mtazamo, sio nywele,
It is not the hairstyle. It is not the pedicures and manicures.
sio yale tunayojipodoa nayo,
It is not our husbands, although they bring us joy and happiness.
sio waume wetu, sio watoto wetu,
It is not our children, but the joy of the Lord.
lakini furaha yake Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And if your joy has been fleeting,
Na kama furaha yako imekuwa chini,
understand that today the Lord is restoring it.
jua ya kuwa siku ya leo Mungu anarejesha na anaenda kukuletea maradufu katika jina la Yesu Kristo.
And he's going to give you double. In Jesus' name. So I want to ask you, why must women arise?
Nataka nikuulize, kwa nini wadada lazima wainuke?
Able ask your neighbor, why must we arise?
Aha.
Have we not arose?
Bado hatujainuka?
Have we not arisen?
Bado hatujainuka?
Are we not up?
Bado hatuko juu?
Why should we shine?
Kwa nini tuangaze?
Why should we shine?
Kwa nini tuangaze?
And I'm going to give you a few points.
Na nitaenda kukupa points kadhaa.
Number one, because each one of us has a divine destiny, a divine purpose.
Ya kwanza, kwa sababu kila mmoja wetu anayo destiny ya kiungu. Anayo destiny ya kiungu.
You were not just born to fill the world.
Ukuzaliwa tu au ukajaza dunia.
God has an interest in you.
Mungu wetu ana kusudi ndani yako.
And there is something that God created inside you
Na kuna jambo Mungu aliumba ndani yako
to contribute into this world.
ili ukaweza kuleta ulimwenguni huu.
Number two, as a woman, if you do not arise, your family will not arise.
La pili, kama dada, kama hutainuka, familia yako haitainuka.
Hallelujah.
Haleluya.
A woman who arises, for sure, if you arise in business, your family's money changes.
Dada naye inuka, kwa hakika. Kama utainuka kwa biashara, familia yako na mali inabadilika.
Hallelujah.
Amen.
If you arise in prayer, your family is secure.
Kama utainuka kwa maombi, familia yako imewekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Because you stand at the door and you say, this shall not enter into my family.
Kwa sababu umesimama katika lango na unatangaza ya kuwa hili halitaingia kwa familia yangu.
Do I have prayer warriors here?
Je, tunao wadada ambao wanaomba kwa nguvu?
Yes, I know you have arisen in prayer.
Najua ya kuwa mumeinuka kwa maombi kama dada,
As a woman, even if you do not have children, I want to tell you that you are the heartbeat of your home.
hata kama huna watoto. Nataka nikwambie ya kuwa wewe umeshikilia familia yako.
The prayer warriors of your families.
Wewe ndiye ambaye umesimama katika maombi kwa familia, hata katika hiyo familia ingine yako.
In your extended family, you are a Joseph in your family.
Wewe ndiye Joseph katika familia yako.
And if you do not step into your divine assignment,
Na kama hutaingia kwa mwito wako wa kiungu,
your family will die in famine.
familia yako itafa kwa sababu ya njaa.
And so, like Joseph, you have to stand up and say, yes, I have been in the pit.
La, kama Joseph, unafaa usimame na utangaze ya kuwa kwa hakika nitasimama.
Yes, I have been betrayed by my brothers.
Ndivyo niliweza kwa kudharauliwa na ndugu zangu,
I have been betrayed by my sisters.
nilidharauliwa na dada zangu, lakini sasa nasimama katika jina lake Yesu.
But I stand through the power of the Holy Ghost. Hallelujah.
Amen.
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 As women, you are the mentors.
Kama wadada,
You are the mentors. Nyinyi ndio washawizi.
aha, nyinyi ndio washawishi,
You are the counselors of the next generation.
nyinyi ndio counselors kwa generation ambayo inakuja.
And if you do not arise, the next generation is doomed.
Na kama hutainuka, kizazi kinachokuja kitaangamia.
Hallelujah.
Amen.
I am a pastor.
Mimi ni mchungaji,
And where my heart is, is where the Gen Zs are.
na mahali moyo wangu huko ndipo Gen Z wako.
In our church, I started the youth church.
Kanisa letu nilianzisha kikundi cha vijana,
And we started with 5 young people.
na nikaanza na vijana watano, na kwa sasa tuko zaidi ya 200 kwa utukufu wa Mungu wetu, kwa sababu niliweza kuinuka.
And right now, we are more than 200. To the glory and honor of God. Because I had to arise. Singesimama hapo tu niseme, hawa maGen Z wamepotea, waangalie vile wanakaa.
Aha. Aha.
I had to stand up.
Niliweza kusimama na haikuwa rahisi.
And it was not easy. And that is why you need the Holy Spirit.
Na ndiposa unataka Roho Mtakatifu, kwa sababu lazima ulete mabadiliko.
Because you have to bring change. Amen.
Amen.
So I want to say that you are the mentors.
Nataka nikaweza kukueleza ya kuwa wewe ni
The mentor of the next generation.
mentor kwa kizazi kijacho.
You have to stand up and pray for them.
Usimame ukaweza kuombea,
Because they are the most in this country.
kwa sababu ndio wengi katika nchi hii.
Hallelujah.
Amen.
And we have to love them.
Lazima tuwapende
And we have to direct them.
na tuwaongoze pia,
And we have to speak life into them.
na tukaweza kunena uhai ndani yao,
Even the ones that we feel like they are lost.
hata wale tunaohisi ya kuwa ni kama wamepotea.
God is interested in them.
Mungu ana kusudi juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
In Jesus' name. As a woman, you are a financial pillar
Kama dada, wewe ndiye msimamizi mkuu katika mapato katika kanisa lako, katika kanisa lako.
in your church. In your church. Wamama ndio wanakuwa wengi kwa church.
Amen.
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 And so that means what?
Na hilo inamaanisha nini?
When the man of God has a vision,
Wakati ambapo mchungaji amesimama na maono, wadada lazima pia wainuke
the women have to rise up and say, this is the vision from God.
na waseme ya kuwa haya ndiyo maono ya Mungu, na tuyaone yatakuja kutimia.
And we have to see it come to pass. And that is why you have to be financially able.
Na ndiposa tukaweza kuwa tumebarikiwa hata mfuko, na tukaweza kuinuka, kunawiri.
And you have to prosper. You are doing very well. You are doing very well.
Amen, amen.
Mimi huenda hivi mbio.
Amen, thank you.
So ukiona nimeenda mbio sana unanikaribia, unaniambia slow down.
It is well. Thank you.
Amen.
Amen.
So that means what?
Hilo linamaanisha nini?
That your prosperity is not for you alone.
Ya kuwa kunawiri kwako sio kwako tu,
It is also to accomplish the works of God.
ni kutimiza pia kazi yake Mungu.
Because if it is for you alone,
Kwa sababu kama ingekuwa ni kwako tu, kwako kula ili upendeze, ili ukaweza kwenda hata kwa mapumziko,
for you to eat, for you to look good, for you to go on holidays, for your children to look good, God's purposes will delay.
ili watoto wako wapendeze, kusudi la Mungu litakawia
And we shall be held accountable.
na tutasimama kujibu.
So I want you to say to yourself, I am a financial pillar.
Nataka ueleze nafsi yako, I'm a financial pillar.
Hallelujah.
Amen.
I am a financial pillar.
I am a financial pillar.
Amen.
Amen.
Why should a woman arise?
Kwa nini dada ainuke?
Because the world needs you.
Kwa sababu dunia inakuhitaji.
The world needs your unique gifting.
Ulimwengu unahitaji kupata hiyo taji ambayo uko nayo.
The world needs your testimony.
Ulimwengu unahitaji kusikia ushuhuda wako.
The world needs the light that you carry.
Ulimwengu unahitaji hiyo nuru ambayo umebeba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And so when I was thinking about this,
Na wakati nilipokuwa nawazia hili, nikajiuliza,
I asked myself, what is it that makes women not to arise
ni nini huwa inafanya wadada wasiinuke
in their divine purposes?
katika kusudi zao za kiungu?
And I thought of so many things.
Na nikafikiri mambo mengi,
But I'm going to share with you 5 points.
lakini nitaweza kushare nanyi mambo matano na Mungu atusaidie.
And may God help us. Amen.
Amen.
So the first one, the first reason that makes women not to arise
La kwanza, sababu ya kwanza inayofanya wadada wasiinuke na wasiangaze
and not to shine, it is identity issues.
ni kujulikana kwetu.
Identity issues.
Sisi ni akina nani?
And in these identity issues,
Na katika hii hali ya kujitambua sisi wadada wengi
most women ask themselves, who am I?
tunajiuliza, mimi ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Ask your neighbor, who are you?
Muulize jirani, wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Don't say I'm a pastor.
Usiseme ya kuwa wewe ni mchungaji,
A pastor is a title.
kwa sababu pastor tu ni title.
Tell your neighbor one thing that you are.
Mweleze jirani yako jambo moja ambalo wewe ni nani.
Na uhakikishe amekuambia kitu.
Na yes.
Amen.
Amen.
What have they told you?
Wamekueleza nini?
Is there a woman who has said, I'm beautiful?
Kunaye amesema yeye ni mrembo.
Ama unajishuku?
Aha.
The word of God reminds us that we are fearfully
Neno la Mungu linatukumbusha ya kuwa sisi,
and wonderfully.
amen,
Fearfully.
ya kuwa sisi tumeumbika kweli kweli.
We might lean on the fearfully, but we are still wonderfully made.
Bado sisi tumeumbika kweli kweli.
Na lazima ujijaze.
Amen.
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 Ujijaze kama mwanamke.
Amen.
You look at yourself.
Unajiangalia?
Ukiangalia maanti zako wote ni size 18.
Aha. Aha.
Wewe pia ni size? Jijaze na hiyo size 18 yako. Because you are fearfully and wonderfully.
Aha. Kwa sababu umeumbika vyema.
Hatuwezi fanana.
Aha.
Each one of us is fearfully and wonderfully made.
Kila mmoja wetu ameumbika kweli kweli.
Your forehead might be like mine.
Aha. Uso wako waweza kuwa wafanana na wake.
Your forehead.
Hapa mahali hapa.
It enters a room before you do.
Inaingia katika nyumba kabla wewe uingie.
But you're still fearfully and wonderfully.
Lakini bado umeumbika vyema.
Ukitembea huku nyuma kunaweza kuwa kukitingika.
Aha.
But you're still fearfully and wonderfully.
Bado umeumbika vyema.
Unaweza kuwa uko flat kabisa, but you're still fearfully and wonderfully.
Bado umeumbika vyema.
Amen.
Amen.
So some women struggle with their identity.
Hivyo basi wadada wengine husumbuka na vile ambavyo wameumbika.
They ask themselves, who am I?
Wanajiuliza, mimi ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
And what is identity?
Na kujitambua huku ni nini?
Identity is a unique set of characteristics, beliefs, and social affiliations.
Aha. Amen.
Hiyo ni kizungu mob. But it means hivi.
Inamaanisha hivi.
Ni kule umetoka, it forms your identity.
Aha.
If you grew up in a family where your dad was a pastor
Kama ulilelewa mahali ambapo baba alikuwa mchungaji
or an alcoholic,
ama ambako alikuwa analewa,
it forms your identity.
inakutambulisha wewe.
So if it's an alcoholic,
Kama ni kunywa pombe,
the devil deposits something that is called shame.
mwevu anaweka aibu ndani yako na unahisi ni kana kwamba hufai.
And so you feel like you're not good enough. Our identity
Kule kujitambulisha kwetu
is shaped from where we come from.
imetengenezeka kutoka mahali tumetoka,
And it means that we are unique.
na inamaanisha ya kuwa sisi ni wa dhamana,
Because each one of us, from when you were born,
kwa sababu kila mmoja wetu kutoka wakati ambapo ulizaliwa,
you are brought up in a family.
uliweza kulelewa kutoka familia,
And there are things that were in that family.
na kuna mambo yaliyokuwa katika hiyo familia.
You were brought up in an estate.
Ulilelewa katika estate,
There was something in that estate
kuna mambo yaliyokuwa mahali pale, hata labda katika kijiji.
or in a village that forms your identity.
Hiyo inaleta utangulizi wa wewe ni nani.
And so many women walk around
Na hivyo basi dada wengi wanatembea tu wakijidharau,
with self-pity, feeling waishe for yourself.
wakijidunisha.
Eh?
Una feel, mimi niĩ ndarereirwo gĩcagi.
Unahisi ni kama ulilelewa kijijini.
So una feel like, mimi sifai. Mtu akikuja akwambie mimi nililelewa Runda. Hey, unakuwa intimidated. Hawa ni wale waru? Who am I?
Mimi ni nani?
So women suffer with identity issues.
Wadada wanahangaika kwa yale ambayo ni tangulizi zao, wao ni nani?
And most women
Na wadada wengi
go through self-pity.
huwa wanajidunisha,
They feel sorry for themselves.
wanajihurumia.
Some women walk around with victim mentality.
Wengine wanatembea wakijidharau.
Some women are walking around for their husbands to change so that they can start life.
Wengine wanatembea wakigoja waume wao wabadilike ili waanze maisha.
Some women are walking around jealous and envious of others.
Wengine wanatembea wakiwa na wivu na kutamani wengine, ya kuwa kama nina jambo lile maisha yangu yangekuwa mema.
That if I had that, my life will be better. That if I compare myself,
Kama ningeweza kujilinganisha maisha yangu yangekuwa labda sawa, lakini watu hawajui umepitia nini.
my life will be better. That people don't know what I've been through. You know, I'm a counselor. And sometimes women come
Wakati mwingine dada wanamwendea
and they tell you, ukijua kile nimepitia.
na wanakueleza ya kuwa ukijua.
And sometimes even as we bond as women,
Hata wakati ambapo tunahusiana pamoja kama wadada,
we try to up the stories of the other.
tunajaribu kuinua hadithi zetu.
We wacha, we hiyo hata yako ni kidogo sana. We hujui kile mimi nimepitia. Mimi nimepitia. I've gone through more than you have. So some women walk around,
Wadada wanatembea
walking around feeling like people don't understand them.
wakihisi ni kama watu hawawaelewi, na haya yote
And all these are under identity issues.
yako chini ya tangulizi zetu.
Number two, why do women not arise?
La pili, kwa nini wadada hawainuki?
Because of mental health issues.
Kwa sababu ya magonjwa ya kiakili.
There is a lot of depression,
Kuna magonjwa mengi ya kiakili,
a lot of anxiety
mambo mengi ambayo yanatusumbua mawazo.
that inalete wasiwasi na uoga. If right now I was to call you and just to tell you, come and stand here and tell your story,
Na labda kama ningekuita nikuambie kuja ueleze hadithi yako, utaanza labda kutetemeka
utaanza kushake because you feel like you're not good enough.
kwa sababu unahisi ni kama hutoshi.
And is it possible that you are a follower of Jesus Christ
Na je, ni kweli wewe ni mfuasi wa Yesu
and you have gone through losses,
na ya kuwa umepitia katika kupoteza,
you have gone through emotional pain,
umepitia katika mambo ambayo yaliumiza moyo,
that you have gone through battles and struggles
umepitia katika vita na kuhangaika ambayo yameleta magonjwa ya akili, ambayo yameleta hata wasiwasi
that have brought depression, that have brought anger and rage in your life?
na kurudi chini katika maisha.
These might be things
Haya yanaweza kuwa mambo yanaweza kufanya usiinuke kama dada.
that can make you not arise as a woman. There is a lot of misinformation in the church
Kuna mambo mengi ambayo yanafanya kanisa lisieleweke, ya kuwa mambo ya kiakili
that mental issues are because you don't tithe,
ni kwa sababu hutoi tithe,
that you don't pray enough,
ya kuwa huombi kamili,
that you're not totally devoted to Christ.
ya kuwa hujajitoa vizuri kwa Yesu.
And all these are lies.
Na haya yote ni uongo tu, kwa sababu ukiangalia katika Biblia
Because if we look at the Bible and we remember Prophet Elijah
na umkumbuke yule prophet Elijah
in 1 Kings 19:4,
katika Wafalme wa Kwanza 4:1,
Elijah was suicidal and depressed.
Elijah alikuwa amesukumwa sana na mambo ya kiakili,
And he even told the Lord,
na hata akamweleza Mungu, naomba nikaweza kufa.
"Oh, I pray that I may die." Imagine alikuwa ametoka amelete moto kutoka juu. Alafu akasikia sauti ya Jezebel. Akakimbia akahepa. A prophet.
Nabii.
And he goes before the Lord and says,
Na akaenda kwa Mungu akamweleza, akaomba akasema ya kuwa akaweza kufa.
he prayed and says, that I may die. It is enough, O Lord.
Akasema imetosha Mungu, chukua maisha yangu,
Take my life. I am no better than my fathers.
mimi sifai kuliko baba zangu.
Another man
Mtu mwingine
called King David,
ambaye anaitwa mtumishi Daudi, Mfalme Daudi, ambaye moyo wake ulikuwa karibu na Mungu,
a man after God's own heart, a man who needed to encourage himself in the Lord.
ambaye alikuwa ajitie nguvu katika Bwana,
He went before the Lord in Psalms 43 and 5.
akaenenda katika kwa Mungu katika Zaburi 40 na Okay.
It's okay. And he said, why are you so cast down, my heart?
Na akasema, kwa nini umeumiza moyo wangu?
Oh, my soul, why are you so disquieted within me?
E nafsi yangu, kwa nini umenyamazishwa hivi ndani yangu?
There are many examples of great men and women of God
Kuna mambo mengi ambayo ni ya wachungaji wakuu wa Mungu
who went through depression,
ambao walipitia hali hii ya kimawazo, ambao walipitia magonjwa ya kiakili,
who went through anxiety, and who went through mental issues.
ambao walipitia haya mambo ya kiakili.
We see Moses angry, full of anger, that he even killed a man.
Tunamuona Musa akikasirika, akiwa amejawa na hasira, hata akamuua mtu.
So what you're going through is not new.
Yale ambayo unapitia sio mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to the right people?
Amen.
Ama nyinyi hampitii hizo vitu? Mungu anaweza kuwa alikosea kunipea hii word. That these things showed up
Lakini haya mambo yalijionyesha hata kwa manabii.
even in the prophets. They walked through pain, despair,
Walipitia uchungu na kujidharau, kughadhabishwa,
frustrations, mental attacks.
mambo mengi ya kiakili, hata wakaweza kujishuku.
They doubted themselves. And so mental illness
Na hivyo basi magonjwa ya kiakili
is not a respecter of persons. Hallelujah.
Amen.
Inaweza pata mama fua, inaweza nishika kama bibi ya mchungaji, inaweza pata MCA, inaweza pata president. Oh, nafikiri ni rahisi kuitwa Kasongo? It is not easy.
Sio rahisi kuitwa hivyo.
That everybody is saying, kila mtu ameinuka anasema huyu mtu. It is not easy.
Sio rahisi.
Anybody can go through it.
Kila mtu anaweza pitia hilo.
And so this means what?
Na hili basi linamaanisha nini?
That the mind and the heart
Ya kuwa moyo na mawazo
are most mentioned in scripture.
yametajwa sana katika neno.
They are the most mentioned parts
Ndiyo ambayo yametajwa sana katika neno.
of our body.
Ni parts za mili yetu ambayo zimetajwa sana katika Biblia.
This means that God cares so much about your insides.
Inamaanisha ya kuwa anajali sana kwa yale mambo yako ndani yako,
In fact, more than your outside.
zaidi hata kuliko yaliyo nje.
And all of us focus more on our
Na wengine wetu tunaangalia tu nje,
Hey. Na yeye anaangalia wapi?
ndani.
Hallelujah.
Amen.
Proverbs 4:23 says this.
Mithali 4:23 yasema hivi: kwa zaidi ya mambo yote
Above all else, guard your heart,
ulinde moyo wako,
for everything flows from it.
kwa sababu hii ndiyo chemichemi ya maisha.
It means that as a woman, you need to protect your inside.
Inamaanisha kama dada, ujilinde nafsi yako, ujilinde mawazo yako,
You need to protect your thoughts, your emotions,
mambo yale ambayo unayoyawaza, na matamanio yako na vita vyako, kila kitu.
your desires, your thoughts, everything. Because as a man thinketh,
Na kwa sababu yale ambayo mtu anafikiri, huyo ndiye aliye.
so he is. As a woman, what do we need to watch for so that we can make sure our mental health is good?
Kama dada, ni nini twafaa kuangalia ili tukaweza kujua ya kuwa mawazo yetu ni salama?
There are signs that you can watch for,
Kuna mambo ambayo tunaweza angalia kama familia zetu.
like in your family. You watch over your children and watch over yourself.
Unajiangalia na unaangalia hata watoto.
When you feel that chronic anger,
Wakati unapohisi hiyo hasira ya juu sana,
especially when you start getting to your 40s,
kama sasa unapoelekea miaka 40,
when the hormones are declining, unaanza kusikia, ni mragia.
wakati ambapo hormones zinarudi chini,
Unasikia tu umehiukirwo. You need to watch out for that.
angalia sana hayo.
Emotional eating. You just want to eat.
Unahisi kana kwamba unataka tu kula,
Your body is trying to tell you something.
mwili wako unakueleza jambo, ama labda hutaki kula.
Or poor appetite. Extreme moodiness.
Wakati ambapo unaona ni kana kwamba una moods.
Leo uko juu, kesho uko
Chini,
saa 2 uko saa 3:30.
juu, chini.
Ehe, naona tunaelewana.
Amen.
Irritability.
Wakati ambapo una chukizo,
Unasikia tu hakuna tu inakupatia furaha.
Si ndio? And many others.
Na mambo mengi.
Number 3, why do women not arise?
Namba 3. Kwa nini wadada hawainuki?
Why do women not arise?
Kwa nini dada hawainuki?
Lack of self-care.
Kutojiangalia kama wadada.
As women. And what is self-care?
Na kujiangalia ni nini?
Self-care is the practice.
Kujijua sisi binafsi ni
It's okay, let me just say it.
Amen.
Self-care is the practice of taking action to preserve or improves one's own health. It is a practice. Ni kitu yenye unajifunza kufanya.
Aha.
Ni mazoea.
Aha.
Kujiangalia, kujisikiza,
Aha.
kupumzika. Hapo sana.
Aha.
Yaani unajua wamama saa zingine tunafanyanga, yani unafanya kazi mpaka siku yenye uta break down. Na unasahau saa zingine hii mwili haina spare parts. Ehe.
Amen.
So,
Hivyo basi
how do women not take care of themselves?
ni aje wadada wajiangalie wao?
Number one, by never taking a break,
Namba 1. Wakati ambapo uchukui mapumziko, hata off kutoka kazini,
a day off. And even God rested.
kwa sababu hata tunajua Mungu alipumzika.
See, God rested. See, there's supposed to be a day of Sabbath.
Mungu alipumzika pia yeye.
Please take more rest days.
Chukua nafasi ya kupumzika.
Ukipigiwa simu unaulizwa, leo unafanya nini? I'm doing nothing.
Aha.
Today I'm doing na? Niko tu hapa kwa nyasi nimeketi.
Leo. Aha.
Niko tu hapa naota joto. Jua. Niko tu hapa nakunywa ka juice. Why do we feel guilty when we rest?
Kwa nini tunajionea vibaya tunapopumzika?
Because we are not mindful
Kwa sababu mawazo yetu hayako, hatujiwazii sisi.
of ourselves. And that's why you see sometimes women go through a lot with their bodies.
Na ndiposa unaona wadada tunapitia mambo yetu na mambo mengi na mili yetu,
Because your body is talking to you.
kwa sababu mwili wako unanena nawe, mgongo wako unakueleza.
Your back is telling you, you have had 3 children,
Umekuwa na watoto watatu,
2 out of CS.
watatu kwa hali ya upasuaji,
And they were all 4 kgs.
na wote walikuwa kilo 4.
Na ndio wewe bado unafua nguo?
Aha.
May God help us.
Mungu atusaidie.
We have to be mindful.
Lazima tujiwazie sisi.
Number 3, women lack boundaries.
La tatu, wamama hawana boundaries.
Women don't have fences.
Aha.
Fences around their lives.
Wamama hatujajizingira sisi.
Kama tungekuwa na hii fence around hapa Deliverance Church Lanet, tungekuwa tu tunaona watu wakipita huku ndani, wakituwekaniria.
Aha.
And some of us, that's how our lives are.
Maisha yetu wengine wetu yamo hivyo.
We do not have boundaries.
Hatuna ule ukuta kwa maisha yetu.
We allow anything and everything.
Tunakubali kila kitu ndani
And then it leads to burnout.
na inatuelekeza kuchoka.
I want you to repeat after me.
Nataka ukarudia nyuma yangu.
Say no,
No.
no, no.
No. No.
That is a full sentence.
Hiyo ni sentensi mzima.
It does not even need explanation.
Hata haitaki kaweza kuelezewa.
Saa zingine mi hupigiwa na kijana wangu mwenye ako university ananiambia, mami leo utaninunulia KFC. No.
Aha.
It is a full.
Ni sentensi mzima.
Teach yourself to say no.
Jifunze kusema la.
Teach yourself to say no.
Jifunze kusema la.
Full stop.
Kikomo.
Nobody will say no for you.
Hakuna mtu atasema hapana kwako.
Amen.
Amen.
Women are not guarding their hearts.
Wadada hawachungi mioyo yao.
We are giving the keys to our happiness to others.
Tunapeana funguo za mioyo yetu kwa wengine.
Sasa mimi kama Eva nipatie Reverend Dani mwambie, you know it is your duty to make me happy.
Unajua ya kuwa ni jukumu langu kunifurahisha.
It is your duty to make yourself.
Ni kwako wewe ujifurahishe.
When I'm doing premarital counseling, I tell people, you come with your full tank of happiness.
Wakati ninapofanya counseling naambia mtu uje na furaha yako.
And your husband comes with their full tank of. You don't come with 50%.
Usikuje na furaha nusu.
So you do the things that you like doing.
Ufanye mambo ambayo unapenda kuyafanya.
If you just like going to town and window shopping
Kama unapenda kwenda town na kufanya window shopping, hata kama hununui kitu, na hilo ndilo linakufurahisha, lifanye.
without buying anything, and that is what makes you happy, do it. Ingia kwa hiyo duka, mwambie nipatie hiyo nguo.
Amen.
Ivae, na unajua ununui. Unajiangalia.
Aha. Aha.
If that is what makes you happy, why not?
Kama ndilo linakufurahisha, kwa nini usifanye?
If you like just buying fascinators,
Kama unapenda kununua fascinator, nunua.
buy fascinators. Usiitikie Njoki akuja kwambia unakuwa na mafascinator mingi. That is what makes me happy.
Hilo ndilo linanifurahisha, lifanye.
Do it. Hallelujah.
Haleluya.
For women to arise,
Wadada kuinuka,
we have to learn how to guard our hearts.
lazima tujue kulinda mioyo yetu.
We cannot allow everything to come in.
Hatutaruhusu kila kitu kiingie ndani.
I have to move very quickly. Number 4, one of the other ways that makes women not to arise
Nafaa nikaweza kuenenda kwa haraka. La nne, lile ambalo linafanya wadada wasiinuke ni kutosamehe, machungu,
is unforgiveness, bitterness, holding on to grudges,
kubeba yale mambo ambayo ni ya kulipiza,
holding on to offenses.
kuchukua,
Offenses, yani hiyo kukasirishwa na unaibeba.
kubeba mambo ambayo ni ya kukufanya ukasirike.
Ukikaa na dada yako unamwambia, unajua ulinikasirishanga sana 1983 March 7.
Aha.
Hata nakumbuka ulikuwa umevaa nguo ya red. Na ndio mimi nadharau hata nguo za red sana.
Oh my God. Aha.
Wewe ulinikasirisha. 1983. Umeishikilia.
Aha.
Bitterness, anger.
Machungu.
Hebrews 12:1 says this. 4.
Wahibrania 12:4 inasema hivi: wacha tukaweka yote kando, mambo yote mazito
Let us lay aside every weight and the sin that easily ensnares us,
na mambo yote ambayo yanaturudisha nyuma,
so we can have endurance for this race.
ili tukaweza kupata nguvu kwa mwendo huu.
Just like you were not pushed to get born again,
Jua ya kuwa hukusukumiwa kuokoka,
you cannot be forced to forgive.
huwezi sukumiwa usamehe.
Hallelujah.
Hallelujah.
You cannot be forced to. I read somewhere that forgiveness is a personal decision.
Amen. Nilisoma mahali ya kuwa kusamehe ni jambo ambalo mtu huamua ndani, na mimi napenda kusamehe.
Me, I love forgiving. Even before you say sorry, I have forgiven you.
Hata kabla useme pole, nimekusamehe.
Hata ukikuja kuniambia sorry na kuambia imagine nilikusamehea.
Hata ukija kuniambia pole, nakwambia nilikusamehe.
Tembea na uhuru ukijua nilikusamehea.
Amen.
Why? Because unforgiveness is like taking poison and expecting the other person to die.
Kwa sababu kutosamehe ni kama kula sumu ukitaraji mwingine afe.
Ulisikia wapi?
Aha.
Ati sasa wewe uende pale ukunywe rat and rat.
Aha.
Ukingoja bwana yako akufe.
Oh my God.
Huh?
God have mercy.
God have mercy on us.
Amen.
Forgiveness is a personal decision.
Kusamehe ni jambo ambalo unaamua wewe
So in your menu of choices,
kwa mambo yako yote ambayo umejipangia, wakati ambapo umeelekezwa vibaya, wakati ambapo umeumizwa moyo,
when you have been mistreated, when you have been hurt, when you have been disappointed,
wakati ambapo umeonyeshwa mambo ambayo hayakufurahishi katika menu yako.
in your menu, unajua ile menu yenye tunaendanga hoteli unapewa, unaamua leo mimi nitakula kuku boiro ka kienyeji na kamchele. In your menu of choices,
Katika menu yako ya kuchagua,
always have forgiveness at the top.
weka kusamehe likiwa la kwanza.
When you're mistreated,
Wakati ambapo umechukizwa, sema tu nimekusamehe.
I have forgiven you. It is for me.
Ni lako wewe, sio lako.
It is not for you. Hallelujah.
Amen.
There is no badge of honor
Hakuna jambo lolote ambalo utapewa ukitembea
walking around feeling that you are the one who carries grudges.
ukijua ya kuwa ni wewe umebeba hasira ndani yako.
Hakuna kikombe.
Aha.
Ati sasa wacha tukuite hapa.
Aha.
Eva, simama hapa. Chukua hii basket. You are the one who has been carrying the most offenses.
Wewe ndiye ambaye umebeba hasira mingi.
Hakuna taji.
Aha.
Wachilia watu. You travel lighter when you have forgiven.
Unakuwa salama wakati umesamehe.
In forgiveness, you become a hero
Wakati usamehe, wakati unasamehe unakuwa mkuu
instead of a victim.
badala ya kuwa victim.
Amen.
Amen.
I want us to do a practice.
Nataka tukaweza kufanya practice.
Turn to your beautiful sister.
Angalia dada aliye karibu nawe, mweleze ya kuwa umemsamehe.
Mwambie, I forgive you. I forgive you.
Mweleze nimekusamehe.
Akikuuliza kwa nini unani forgive, mwambie sijui, but I forgive you.
Mweleze tu umemsamehe hata akikuuliza kwa nini.
Hallelujah.
Amen.
Maybe uliingia leo kama umechelewa.
Aha.
Ukarushiwa kijicho.
Aha.
Eh? Kama vile niliingia mkasema riwa atumia Nairobi moka mashereirwo.
Kama vile niliingia labda mwingine akasema hawa wa Nairobi wanachelewa.
I forgive you.
Nimekusamehe.
I forgive you.
Nimekusamehe na ninakupenda.
And I love you. Number 5.
5.
Why do women not arise?
Kwa nini wadada hawainuki?
Because this one I know you'll understand.
Najua hili utaelewa.
Because of pain.
Kwa sababu ya uchungu.
Because women carry pain.
Kwa sababu wadada wanabeba uchungu.
You remember what your dad told you.
Unakumbuka yale ulielezwa na baba yako ya kuwa hautaenenda mahali.
That you will never amount to anything. Anytime you think about him, that he died without telling you sorry,
Wakati unawaza hilo ya kuwa alifa kabla kuambie pole, unalia kwa sababu ya uchungu.
you cry because of pain. That your mother did not like you.
Ya kuwa mama labda hakukupenda.
When your bust was growing,
Wakati ambapo kifua chako kilikuwa kinamea,
she was telling you to hide those big ones.
labda alikuwa anakuambia ficha, na labda ukahisi uchungu.
And you feel pain. Women go through pain.
Wadada wanapitia uchungu,
And I don't know what pain you may be going through right now.
na sijui uchungu ambao unapitia wakati huu.
It may be pain due to family relationships.
Yaweza kuwa labda ni mahusiano kutoka familia,
You're going through pain because you were left.
labda unapitia uchungu kwa sababu uliachwa,
Because your husband chose that strange woman.
kwa sababu labda mume wako alichagua huyo mwanamke mwingine, na labda unajitizama na unamtizama na unashindwa aliona nini.
And you look at yourself and look at her and wonder what he saw. You're going through pain because of chronic illness.
Labda unapitia uchungu kwa sababu ya magonjwa,
Because your knees are not working.
kwa sababu labda magoti yako hayafanyi kazi, labda mgongo wako unakunenea kila wakati,
Your back is always talking to you. You're going through pain because of loneliness.
labda unapitia uchungu kwa sababu ya kuachwa nafsi yako,
Because you always feel like you are not able to make friends.
kwa sababu labda unahisi huwezi weza kutengeneza marafiki.
When you come into such a congregation,
Wakati unakuja kwa kongamano kama hili, unataka upendwe, lakini hujui utanena aje.
you want to be loved, but you don't know how to speak for yourself. And so you're just lonely.
Hivyo basi unahisi upweke,
You feel pain because you have been misunderstood.
unahisi uchungu kwa sababu hukueleweka,
You feel pain because you were brought up in poverty
unahisi uchungu kwa sababu labda ulilelewa katika familia maskini na ukakosa,
and lack. When you went to school, everybody had the things they needed,
na wakati ulienda shuleni kila mtu alikuwa na jambo anahitaji, lakini wewe hukupata yote.
but you never had enough. And maybe even now, you're asking God, how can I arise?
Na huenda ikawa labda leo unauliza Mungu, ninaweza inuka aje
And yet my life has been so painful.
na maisha yangu yamekuwa ya uchungu.
Hannah was mocked by Peninnah
Hana alikejeliwa na Penina kwa sababu hakuwa anapata watoto, alipitia uchungu.
because she was barren. She went through pain. Tamar was raped.
Tamar alishikwa, alinajisiwa,
Maybe you have been raped.
labda umenajisiwa,
Maybe your boundaries have been broken.
labda mipaka yako imevunjwa,
And you still remember what happened.
na labda unakumbuka yaliyotendeka na inakuletea uchungu.
And it causes you pain. Maybe you grew up in your auntie's house
Labda ulikuwa mahali pale kwa anti yako na labda ukatengwa,
and you were rejected. And anytime you remember, tears start flowing.
na wakati unakumbuka machozi yanakutiririka.
I want to tell you that the Lord loves you and He cares about your pain.
Nataka nikueleze ya kuwa Mungu anakupenda na anajali uchungu wako.
You do not have to hold on to your pain.
Usishikilie katika uchungu huo.
We can bring it to the Lord and tell God that my pain is your pain.
Tunaweza letea Mungu na tumweleze ya kuwa uchungu wetu ni wako, iondoe kutoka kwangu katika jina la Yesu Kristo.
Take it away from me. In Jesus' mighty name. So how do you deal with these things?
Utaweza kukutana na haya mambo vipi ili ukaweza kuinuka,
So that you can arise. So that you can be a woman of power.
ili ukaweza kuwa dada aliye na nguvu,
So you can be a woman of means.
ili ukaweza kuwa dada ambaye anaweza kujielekeza, kwa sababu wewe ni international.
Because you are an international woman. I tell you.
Na kueleza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndege hazikuumbiwa watu wengine.
Aha.
Zilitengenezwa kwa sababu yako na mimi.
Mhm.
Wewe si wa kupeleka tu watu airport.
Amen.
Wewe pia ni wa kupanda hizo ndege na kuenda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I wait for a day when we shall have this meeting in Dubai.
Nangoja siku ambayo huu mkutano utafanyika Dubai.
Kuna mtu anakaa anasema Dubai.
Aha.
Huku gakinyatia.
Sasa huko nitafika vipi?
It is not by power nor by might, but by my spirit, says the Lord.
Sio kwa nguvu tu, ni kwa Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So how do you deal with these things so you can arise as a woman?
Tutaweza kukabiliana na mambo haya aje ili tukaweza kuinuka?
Remember, we talked about identity.
Kumbuka tuliongea kuhusu kujitambua.
Number one, embrace your identity in Christ.
La kwanza. Aha.
Amen.
Aha. Jitambue vyema katika Mungu.
Your identity is in Christ.
Jitambue vizuri katika Mungu.
Your identity is in Christ.
Kujijua kwako kuko katika Mungu.
Your identity is in Christ.
Kujijua kamili kuko katika Mungu.
Your identity is in Christ.
Amen.
You are enough.
Wewe watosha.
Wewe vile uko, you are fully loaded.
Aha. Mhm. Una kila kitu.
Fully loaded.
Una kila kitu.
Everything that God needs for you to arise is already inside you.
Kile ambacho Mungu anataka kwako ili uinuke kiko ndani yako.
There is nothing missing.
Hakuna jambo lolote ambalo linakosa.
There is nothing lacking.
Hakuna chochote kinakosa.
Hata tukikosa leo kuwaekelea mikono, you already have everything inside you.
Uko na kila kitu ndani yako.
You just have to make the decision and say, I am worthy.
Unafaa tu ufanye maamuzi. Na ukasema ya kuwa nafaa.
I am worthy of arising.
Na nafaa kuinuka.
I am worthy of arising.
Nafaa kuinuka.
This arising was not meant for other women.
Hii kuinuka haikuwa tu ya wamama wengine, ilikuwa yangu.
It was meant for me. So your identity and your worth
Kwa hivyo kujitambua kwako na dhamana yako na ujasiri wako iko katika Bwana
and your confidence is in Jehovah, the maker of heaven and earth,
aliyeumba mbingu na nchi,
the one who has put your name on the palm of his hands.
ambaye ameweka majina yako viganjani mwake, ya kuwa kila wakati anatizama mikono yake anakuona.
That when he looks at his hands, he sees Eva. That is how God loves you.
Hivyo ndivyo anavyokujua na kupenda.
And so you are chosen.
Na hivyo basi umechaguliwa, wewe ni wa dhamana.
You are treasured. Hallelujah.
Amen.
Even if nobody else tells you, you are loved.
Hata kama hakuna yeyote anakueleza wewe unapendwa,
Yes, we like other people telling us they love us.
tunapenda wengine wakitueleza ya kuwa wanatupenda, lakini amka kila asubuhi, tizama kwenye kioo na useme ya kuwa napendwa.
But wake up in the morning, look in the mirror, and say, I am loved. I am fearfully and wonderfully made.
Sema ya kuwa nimeumbika kikamili.
Look at this creature that God made.
Ebu angalia vile nimeumbika.
With this forehead, I am still beautiful.
Na huu uso wangu nimeumbika.
With a big stomach, you're still beautiful.
Hata tumbo kubwa nimeumbika.
With your one dress, you're still beautiful.
Hata vile ambavyo ulivyo wewe ni mrembo.
With your hair not done, you're still beautiful.
Hata kama nywele yako haijatengenezwa wewe ni mrembo.
Those things add.
Hayo mambo yanaleta wewe unafaa.
But you are beautiful the way you are. You are fearfully and wonderfully made.
Wewe umeumbika vyema.
And so arise in greatness.
Hivyo basi inuka kwa ukuu.
Build an empire
Ukaweza kutengeneza empire
for the sake of your children.
kwa sababu ya watoto wako.
Build a legacy
Jenga hiyo legacy
so that your children will remember and your children's children.
ili watoto wako na watoto wa watoto wako wakumbuke.
Because you are already fully loaded.
Kwa sababu wewe una kila kitu.
Nothing missing, nothing lacking.
Hakuna jambo lolote linakosa.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, me, I'm fully loaded.
Ambia mwenzako mimi niko kamili.
Ebu mwambie, ebu niangalie.
Aha.
Ebu simama kidogo. Just stand up. Just stand up.
Simama.
Ebu stand up.
Simama kwa miguu yako.
Ebu ambia neighbor wako, ebu nicheki.
Mwambie hebu nitizame.
Ebu angalia hii mali safi.
Aha.
Ebu niangalie.
Aha.
Ebu nicheki.
Amen.
Eh?
Amen.
Nani kama mimi?
Aha.
I am fearfully and wonderfully made.
Mimi nimeumbika vikamilifu.
Can you just clap for the Lord because of yourself?
Pigia Mungu wetu makofi mema.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can have your seats.
Unaweza kuketi.
So your identity is in Christ.
Kwa hivyo basi utangulizi wako uko kwa Mungu.
Your identity is not, your identity
Aha, utambulizi wako
is not based
haijawekwa
on how your husband loves you
vile ambavyo mume wako anakupenda
or how your children perform.
ama vile watoto wako wanavyofanya shuleni.
You're already good.
Wewe ni uko sawa.
Me, I'm good.
Mimi niko sawa.
Are you good?
Wewe uko sawa.
Exactly. So from today, when you leave this place, uingie kwa hiyo matatu, huyo makanga akuambie, hawa wamama wa church.
Amen. Kutoka leo, wakati unatoka mahali hapa,
Unamwambia, me, I'm good.
Unamweleza mimi niko sawa.
I am okay.
Mimi niko sawa.
Always have that answer.
Kuwa na hilo jibu.
Affirm yourself in the Lord.
Tie msingi imara kwa Mungu.
Because your identity is in Christ.
Kwa sababu kujulikana kwako kuko kwa Mungu.
And so, number two, you will fight for your emotional and mental well-being.
Na hivyo basi, la pili, utaweza kupigania yale magonjwa ya kiakili.
Amen.
Amen.
You are not alone.
Wewe hauko peke yako.
Unajua saa zingine shetani anataka kutupush kwa kona. Ndio una feel like what you're going through, you're the only person who has ever gone through it.
Unajiona ni kama ni wewe tu umepitia jambo hilo.
Ndio ufeel woishe.
Ukaweza kujihurumia.
Karĩ o niĩ ngeragira maũndũ maya.
Unajiuliza ni mimi tu kwani napitia haya?
Wathiĩ mbere ya Ngai no maithori.
Nikienda kwa Mungu ni machozi tu.
Niĩ Ngai niĩ nĩ ndanogire.
Mimi Mungu nimechoka.
Ngũtinda kĩrĩma gĩkĩ nginya rĩ?
Nitaishi mlima huu mpaka lini?
Because you feel like you are alone.
Kwa sababu unahisi ni kama uko peke yako.
The Lord has already answered your prayer.
Mungu tayari amejibu maombi yako.
You are not alone.
Hauko upweke.
Do not isolate yourself.
Usijitenge.
Fight to keep connected.
Pigania ukaweza kuunganika.
That is why these meetings are so important.
Ndiposa mikutano kama hii ni ya maana.
Because you can imagine, you will live here with a word that will empower you.
Kwa sababu unaweza imagine, kwa sababu utatoka mahali hapo ukiwa na neno ambalo limekutia nguvu.
Zile vyombo, ile lunch yenye ungepika, si bado zitakungoja.
Yes.
That is why women have to be connected.
Hivyo basi ndiposa wadada twafaa tuunganike.
And women, whenever you meet another woman, always have something good to say, to tell them.
Na wadada, wakati unakutana na dada mwingine, kuwa na jambo zuri la kumweleza.
Be kind to a fellow woman.
Kuwa mkarimu kwa dada mwingine.
You don't know what they may be going through.
Huwezi jua ni yapi wanayoyapitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Always find something to tell them.
Kuwa na jambo la kuwaeleza.
Hiyo nguo yenye unafeel imemshika sana, maybe it is the only one that they have.
Labda hiyo nguo unaona imemshika, yaweza kuwa ni moja tu kwake, kwa sababu ameongezeka kimo.
Because they have gained weight. Na wewe sasa unakuja unamfinya zaidi. Empower them.
Wape nguvu, watie nguvu.
Tell them something good about themselves.
Waeleze jambo zuri kuhusu maisha yao.
Hide your sister.
Ficha huyo dada
Ficha sister ya?
yako.
Ukisikia mtu akikuletea moshene unamwambia mimi huwa sisikizi hizo vitu. Hallelujah.
Amen.
Your faith is not broken just because you're dealing with mental challenges.
Imani yako haivunjiki tu kwa sababu unapitia mawazo.
King David, Prophet Elijah,
Wachungaji, manabii wa Mungu katika Biblia kama Elijah,
all of them dealt with internal struggles.
hao wote walipitia mambo ya kindani na Mungu bado aliwatumia.
And God still used them. God can still use you.
Mungu anaweza kutumia wewe.
He doesn't look down upon you.
Huwa hakutizami tu hivi hivi.
Na manyira, with disgust.
Hakudunishi.
Ati ukitokea anasema kai huyu ni karigi.
Hasemi tu tena amerudi tena.
Hapana, when he sees you, he smiles.
Wakati anakuona anafurahia, anajazwa na furaha, anakupenda, anakujali.
He's filled with joy. He loves you. He cares about you. Amen.
Amen.
Mental health is not just a spiritual issue.
Magonjwa ya kiakili sio tu ya kiroho.
You don't need to pray more.
Haufai kuomba sana.
Read the Bible more.
Soma neno mara mingi.
You need to rest,
Unafaa ukaweza kupumzika, kukula,
to eat, to go for counseling,
ukaenenda katika counseling, ukaweza kwenda katika mapumziko, ukaweza kufanya mazoezi, ukaweza kutembea,
to go on a holiday, to exercise, to go for a walk, to sing, to dance, to laugh.
uimbe, chezea Mungu, cheka.
These are the medicines of the heart.
Haya ndiyo ambayo ni dawa ya mawazo ya moyo.
If you find me with my girlfriends,
Wakati ambapo unakutana na marafiki zangu,
sometimes we laugh at our problems.
wakati mwingine tunachekea shida zetu na tunacheka pamoja, tunacheka.
And we laugh at each other. We laugh. Jichekelee saa zingine. Usijione huruma. And then unajiambia, this too, it shall come to pass.
Tena unanena ya kuwa haya yatapita.
God told Elijah, after he told God,
Mungu alimweleza Elijah Baada amemweleza Mungu, niue na unichukue.
"Kill me and take me." God told Elijah, "Arise and eat and drink."
Mungu alimweleza Elijah, simama, inuka ukaweza kula na ulale.
Some problems can just be solved by eating chips.
Mambo mengine yanaweza tu kusuluhishwa kwa kula chips.
Kupitia hapa shemeji unasema niekeni kanusu.
Kupitia
Kaboiro, ugakaria wega. Some problems are just solved by that.
Mambo mengine yasuluhishwa tu kwa hayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jibonde na kanyama na kasoda baridi. Enda utembelee rafiki yako. If you're feeling low mood, don't stay in the house with your curtains closed.
Usikae tu kwa nyumba ukiwa umefunga tu mapazia.
You need light on your eyes.
Unafaa ulete nuru machoni mwako.
Vitamin D is a medication.
Ni dawa.
When women's hormones start going low,
Wakati hormones za wadada zinarudi chini,
one of the things that women lack,
jambo moja ambalo wadada hukosa,
and that is why it's so important for women to go and have their yearly checkups,
na ndiposa tunafaa kwenda kufanyiwa check up mara kwa mara,
is vitamin D.
ni vitamin D.
Imagine. Sometimes hiyo mood yenye unasikia tu, unaulizwa uko aje?
Tafakari.
Niko tu sisikii.
Labda wakati unahisi ni kama mood ziko tu chini,
Una need tu kutoka asubuhi uangalie jua every day for a week, na utasikia tu umepona.
yafa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So go for counseling.
Enenda ukafanyiwe counseling.
Invest in your well-being.
Weza kujitizama undani wako.
If you went through some hard, hard things as a child,
Kama ulipitia mambo magumu sana kama mtoto,
look for these pastors and talk about it.
angalia wachungaji hawa uonene nao,
They will not talk about you,
hawatakutangaza,
because we provide a safe space for you to talk
kwa sababu tunakupa nafasi nzuri wakati unapojieleza na mahali pazuri pa kulilia, na tunakupa mahali ambapo utapumzikia.
and cry, and we offer you a shoulder. Look for a sister you can laugh with
Tafuta dada ambaye utacheka naye
until you lose breath.
hata utakapocheka kabisa.
Ushaicheka unasikia mpaka unaumwa na huku. Hiyo, that is medicine.
Hiyo ni dawa.
Hiyo ni dawa.
Amen.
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 Number 3, invest in your self-care.
Tatu, jiangalie wewe mwenyewe, jipende.
Learn how to take a break.
Jifundishe kuchukua nafasi ya kupumzika.
Hallelujah.
Amen.
Instead of kuosha nywele kwa nyumba,
Badala ya kuosha nywele yako nyumbani
ndio uende ufanyiwe ka blow dry.
ili ukaweza kufanyiwa blow dry,
Sometimes enda tu uoshwe nywele.
wakati mwingine enda tu uoshwe.
Upakwe tu ka treatment. Hallelujah.
Amen.
It will make you feel good about yourself.
Itakufanya uhisi vizuri.
Always dress your best. Dress your best.
Wakati mwingine vaa vizuri.
Hata senye unasikia huko ndani madhogodhanio, vaa tu kanguo kazuri. Utasikia poa. Hallelujah.
Amen.
Be mindful of your thoughts.
Jali mawazo yako.
Have boundaries.
Kuwa na mipaka.
Have boundaries.
Kuwa na mipaka.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
Who is in charge of guarding your heart?
Ni nani ambaye anasimamia kulinda moyo wako?
Do you know even God cannot guard your heart?
Unajua ya kuwa Mungu pia hawezi linda moyo wako.
God does not hold the keys of guarding your heart.
Mungu hana funguo za kulinda moyo wako.
It is your work to guard your heart.
Ni kazi yako kulinda moyo wako. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't rely on compliments.
Usiweze kuangalia tu yale ambayo unaambiwa na wenzako kujihusu.
Learn to compliment yourself.
Jua ama ukaweza kujifundisha kujipenda wewe mwenyewe.
Kama Mother's Day hukuambiwa happy Mother's Day,
Kama hukuelezwa hiyo siku,
square up your shoulders na useme, enyewe I'm a good mother.
simama na useme mimi ni mama mzuri.
God has helped me to raise these children.
Mungu amenisaidia nikaweza kuwalea watoto.
Buy yourself a rose.
Jinunulie maua.
Na unaingia nayo kwa nyumba. Wakikuuliza ulitoa wapi, unawaambia imagine today ilikuwa Mother's Day, nilijinunulia kama ua.
Amen.
Kujirudishia shukrani.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ulionekana pale shemeji, ilikuwa Mother's Day, nilienda kukula kanyama.
Amen.
Why not?
Kwa nini usifanye hivyo?
Why not?
Kwa nini usijipende?
Hallelujah.
Amen.
Love yourself.
Jipende.
You're fearfully and wonderfully made.
Umeumbika vizuri na kikamilifu.
Number 4, learn to forgive.
La nne, Jua kusamehe.
Forgiveness is a skill
Jifunze kusamehe, kwa sababu unafaa usome kusamehe.
that you can learn. Learn it.
Jifunze.
Learn it.
Jifunze.
It will improve your physical health.
Itaweza kufanya mawazo yako yakaweza kuimarika.
So that when you see that person who made you feel bad,
Ili wakati unapoona huyo aliyekufanya uhisi vibaya,
you don't tense up.
uhisi vibaya,
You don't tense. Hautense.
Hautense. Ndio hiyo, hautense.
Hautense. Akiingia tu una feel uko sawa. Why? Kwa sababu ulimwachilia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
It helps us to be patient and understanding.
Inafanya tukaweza kuwa wavumilivu na kugoja.
And it teaches us to have intimacy with God.
Na inatufanya tukaweza kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu.
Why should we forgive?
Kwa nini tusamehe?
It leads to personal peace.
Inaleta amani ya ndani.
It gives you personal peace.
Inaleta amani mioyoni mwetu.
You know you have no problem with others.
Unajua ya kuwa huna shida na mtu mwingine, na kwa sababu umesamehe, Mungu pia atakusamehe.
And because you have forgiven, God will also forgive you. Number two, we learn that God is the only one who can fight our battles.
Mungu ni yeye tu anayeweza kupigana vita vyetu.
The Bible tells us that vengeance belongs to me.
Biblia inatueleza kujilipishia kisasi ni ya Mungu.
Do not take revenge.
Usijilipishie kisasi.
Forgive freely, because God has also forgiven you.
Samehe, kwa sababu Mungu pia amekusamehe.
It releases us from prison
Inatuachilia kutoka kule kushikika
of another person's control.
Kwa wale watu wengine vile ambavyo wanatuelekeza.
When you do not forgive people, you are confined
Wakati usamehi, umeshikika
to a prison that they have made for you.
kwa jela ambayo wamekujengea.
Ushaisikia mtu akisema, "I will not go because so and so is there, kwa sababu bado nimembeba." Hautaenda family gathering kwa sababu auntie yako huko. Na huyo auntie wakati nilikuwa mdogo alini mistreat. So anytime akiingia tu kwa room unasikia tu umetense. Muscles zako zinashikana. Let us release people.
Amen. Wacha tuachilie watu kutoka mioyoni na tukaweza kutii kwa Mungu ili atusamehe.
And let us be obedient to God by forgiving. And lastly, dealing with pain.
Na la mwisho, kwa kuhusu kupitia hii hali ya uchungu,
Don't let pain define you.
usiwache uchungu ukutangulize.
Let pain refine you.
Wacha uchungu ukuoshe.
Let pain refine you. Refinement.
Refinement.
Utakuwa a better person
Utakuwa mtu mwema.
wakati umejua kudeal na hiyo uchungu. Amen.
Amen.
Do not allow pain to dislocate you
Usiachilie uchungu ukaweza kukupeleka huku na huku
from your place of purpose.
kutoka mahali pako pa kusudi.
I want you to know that the Bible reminds us
Nataka ujue ya kuwa Biblia inatukumbusha
that he will give us double for our shame.
ya kuwa ataturejeshea maradufu,
And in this year of double portion,
na mwaka huu wa marejeo maradufu,
your double portion is around the corner.
urejesho wako wa maradufu unakaribia.
I want us all to please stand up.
Nataka mkaweza kusimama wote,
And I want you to just pray for yourself.
na ninataka ukaweza kujiombea.
You know what you have been going through.
Unajua yale ambayo umekuwa ukipitia.
You know the pain that you have gone through.
Unajua uchungu ambao umepitia kutoka kuachwa,
From the betrayals, from all the things that you have been through.
yale mambo yote umepitia.
And I'm going to ask the choir to please come
Na ninawaomba wanakwaya wakaribie,
as we even take our pain to the Lord,
hata tunapopelekea machungu yetu kwa Mungu,
as we refine ourselves,
hata tunapojitakasa,
as we learn how to forgive,
hata tunaposoma jinsi ya kusamehe,
as we learn how to invest in taking care of ourselves,
hata tunapojifunza jinsi ya kuangalia nafsi zetu,
as we learn how to take care of our mental health.
hata tunapo elewa jinsi ya kuangalia mawazo yetu.
I want you to know that God is on your side.
Nataka ukaweza kujua ya kuwa Mungu ako upande wako.
Do not give up.
Usichoke.
The Lord is doing a new thing.
Mungu anakuja kufanya jambo jipya.
Your doors and your gates are open.
Milango yako na malango yako yamefunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us just to sing one worship song, just a simple song, as we bring ourselves to the Lord.
Hallelujah.
Tunapojipeleka uweponi mwa Mungu,
You don't have to come to the front,
sio lazima ukaweza kutokea mbele,
but if you really want to, you can come
lakini kama unahisi unaweza karibia mahali hapa kwenye madhabahu
to the altar and bring that thing that you have been feeling is inside you to the Lord.
Thank you, Jesus.
na ukaweza kulileta hilo jambo ambalo unahisi ndani yako ni ngumu.
You yourself, you know yourself better.
Wewe mwenyewe unajitambua.
If it is unforgiveness, tell God, I forgive so and so.
Kama ni kutosamehe, eleza Mungu ya kuwa nimesamehe huyu na huyu.
Mention them by name.
Wataje kwa majina katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Hallelujah. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, haleluya, uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, maombi yangu Bwana, nao moyo uliobondeka, kiu yangu ni haja yangu Yesu, mimi nifanane, nifanane nawe. Maombi yangu, maombi yangu Yesu, na moyo wangu Bwana uliobondeka Yesu, kiu yangu ni haja yangu Bwana, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanane nawe Yesu. Bwana unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Oh, akini tazama wakuone wewe, unifinyange Bwana, unifinyange, unifanye,
We honor your name, we glorify you.
Asante
You're worthy, O Lord. We bless you for who you are.
Yesu.
Great is you, O Lord. Thank you for the word that we have received, O Lord. We are arising. We are arising, arising, arising in Jesus' mighty name.
Hakuna Yesu. Hakuna Yesu.
O Lord, we bless you.
Asante Yesu.
Hallelujah. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the word that you have brought forth.
Oh, amen. Yes.
And we thank you because, Lord, it is a seed in our hearts.
Amen.
And that, Lord, you're changing our situation.
Yes, Jesus.
We bring our hearts before you.
Hallelujah.
And we pray that you empower us with strength
Thank you, Jesus.
to arise, because you have already put everything that we need in us to arise.
Hallelujah. Thank you.
I want to bring every woman that is under the sound of my voice and who has made a decision today to arise, that Jehovah God, you're going to catapult them to the top, and you're going to bless them, and you're going to remove pain, and you're going to refine them, and you're going to bless them, O Lord.
Oh, hallelujah. Jesus, thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Let their families know that they are blessed.
Amen.
Let the work of their hands be blessed.
Hallelujah.
Let their going in and coming out be blessed.
Amen.
Thank you for what you have spoken to them.
Jesus.
We thank you because this is a word in season.
Thank you, Lord.
Even as we continue to wait for our double harvest, we know that you have already done the miracles that we need.
Amen. Jesus.
And so we say thank you, and we magnify your name.
Hallelujah.
In Jesus' mighty name we pray and believe.
Amen.
Can we just thank the Lord with a hand clap? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Let us celebrate the Lord. Tumshangilie Bwana. Tell your friend that was powerful. That was powerful.
Mweleze rafiki yako hiyo ilikuwa ya nguvu.
Thank God you came.
Shukuru Mungu ulikuja.
Nashukuru Mungu tulikuja.
Amen.
Sasa material.